Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mfano mmoja uliokuwa hai, namna gani alisimamia uadilifu. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea mama mmoja alipata mtihani wa kuiba dhahabu za mwanamke mwenzie. Alikuwa na uwezo wa kununua dhahabu, lakini kamlazimisha mwenzie amuuzie, kakataa. Akaona solution iliyobakia ni kuiba dhahabu za mwenzie. Bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande mwingine, akakamatwa na ushahidi wote tosha kwamba yeye kaiba kitu ambacho si mali yake. Na kama tunavyofahamu, asariku wasarika faqtau aydiyahum, malipo ya mwizi wa kiume na wa kike ni kukatwa mkono wao. Jazaan bima kasaba, haya ni malipo kwa yale walioyachuma, nakala min Allah, ambayo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama huyu alikuwa anatoka katika familia au ukoo maarufu na wenye heshima, Bani Makhzumi. Sasa watu wakaangalia mama huyu mtukufu anatoka kwenye familia yenye heshima, akatwe mkono mbele ya watu. Na bahati nzuri au bahati mbaya, huyu mama pia alikuwa anaitwa jina la binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima. Wakatafuta nani katika maswahaba ambaye anaweza kumudu Mtume kumzungumzia huyu mama apate shifaa, apate msamaha, ili hukumu ya Mwenyezi Mungu isisimame. Akatafutwa katika maswahaba ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Usama ibn Zaid. Wakaambia Usama, unafahamu mama huyu ni maarufu mwenye heshima zake, kwa nini asimamishwe wakati mkono? Nenda kamwombee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amsamehe, atoe fidia. Usama ni kweli alikuwa ni ibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akaenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, yule mama ni mama ambaye ni mtukufu na anatoka katika kabila la kitukufu, huwezi ukabadili msimamo wa hukumu. Isma qaula Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sikiliza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokea ombi hili. Kwanza, talawana wajhu, uso wake ulibadilika ukawa mwekundu na ile dalili ya ghadhabu ikaonekana. Akamwambia Usama, atukallimuni min haddi min hududillah, unakuja kuniomba msamaha katika hukumu ambazo amezitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sikiliza, ahlaka man kana kablakum, waliangamia waliokuwa kabla yenu. Kanu idha saraka fihim asharifu tarakuhu, alikuwa kwao mtu, watu wa zamani Bani Israeli, akiiba mtu mwenye hadhi na heshima wanamwacha. Wa idha taraka fihim dhaifu aqamu alayhi alhadda, lakini akiiba mtu ambaye ana hadhi ya chini ndio anasimamisha sheria. Sasa sikiliza, huyu hata kama ana jina kama la binti yangu Fatima, lau kanat Fatima sarakat laqata'tu yadaha, sio huyu tu, hata binti yangu Fatima angekuwa ameiba ningesimamisha haki hii. Yule mama akahukumiwa hukumu ile ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameitaja ya kukatwa mkono. Ndugu yangu katika imani, pima namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwadilifu katika masuala ya hukumu. Mimi na wewe na dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi, nani anaweza kusimamia uadilifu kama huu aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mmoja katika viongozi wa siasa alipata kuzungumza katika masuala ya rushwa, akasema hata kama mke wangu akila rushwa akakamatwa, mfungeni. Lakini ni kauli ya kisiasa. Hakuna dunia ya leo mtu ambaye atakubali kusimamia sheria hata ndani ya damu yake.
Isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa hikma na roho ya kuwa waadilifu. Mafundisho haya ya uadilifu hayakuishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliendelea mpaka kwa maswahaba wake ambao ndio walikuwa ni wanafunzi waliotakharaji katika chuo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuungana na rafiki al-a'la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalifa aliyopatia Abubakar, naye kadhalika aliendeleza kile kile ambacho walijifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo Abubakar anachukua mamlaka ya kuwa khalifa wa kwanza katika Uislamu, kuna hutuba ile ambayo aliitoa inathibitisha namna gani mwendo aliokuwa nao na atakaoendelea kuwa nao katika swala zima la uadilifu. Inaugural speech ambayo alitoa Abubakar, ambayo historia imeihifadhi. Abubakar baada ya kuwa tayari kishatawazwa kuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno haya machache aliyoyasema kati ya mengi katika hutuba yake ya kuingia madarakani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema Abubakar, amma ba'd, ayuha nnas, enyi watu, inni kad wulitu alaykum wa lastu bikhairikum, mimi nimepewa mamlaka kwenu, lakini sio bora kuwazidi, sio mimi bora kuwazidi nyinyi. Fa in ahsantu fa'awinuni, nikifanya vizuri katika utawala wangu nisaidieni. Wa in asa'tu faqawwimuni, nikikosea nirekebisheni. Asidqu amana, ukweli ni amana. Walkidhbu khiyana, na uongo ni uhaini, ni khiana. Unapokuwa unasema uongo alafu kile unachokizungumza si cha kweli, au unaahidi lakini hutekelezi, siku zote hiyo ni nini? Ni khiana. Alqawiyu fikum indi dhaifu hata akhudha alhaqa minhu, mnyonge ambaye mwenye nguvu, ambaye yeye ana nguvu na pesa na kila kitu, kwangu mimi ni dhaifu, na kama akachukua haki ya mtu atatakiwa airudishe. Wadhaifu indi qawiyu hata akhudha haqqahu, na vile vile mnyonge kwangu katika mamlaka ana nguvu kumzidi hata nini mwenye cheo. Kwa hiyo spiriti hii ilikwenda mpaka katika Khulafau Rashidin ya kuwa waadilifu katika masuala mazima ya uongozi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hawa saba ambao inshallah tutaendelea nao kuwa nao ndio wale ambao watapata kivuli miongoni mwa vivuli vitakapokuwepo siku ambayo jua litashushwa maili 1 badala ya kuwa maili 100 na kitu, bilioni 100 na kitu. Ni siku ambayo nzito, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo atamkimbia mtu ndugu yake. Ni siku ambayo ni nzito sana. Nasallallahu tabaraka wa taala an yajalana minhum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an sahabati rasulillah amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa an natiqi bis-sawabi amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin al-Khattab wa an jami'il Qur'an man istahayathu malaikatu ar-Rahman amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa an asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma an baqiyati sahabati rasulillah alladhina bay'uhu tahta ash-shajar Talhat al-Fayyad wal Khawari az-Zubayr wa Sabil al-Huda wa Sayyid al-Khayr war-Rahman Zaki Shakir ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salaha wa awsatahu falahan wa akhirahu najah wasmina fihi ma yasuru nufusana. Allahumma.